Huu msikiti ambao mnauona huu ni Masjid Quba. Huu ni Masjid Quba ambao liko mji wa Matondoni. Al-Masjid Al-Quba. Masjid Al-Quba. Kwa hivyo inshallah tuko bado katika mji wa Matondoni inshallah.
Basi nipe mic, nipe mic. Basi nimetangulia. Sheikh Ali, asalamu alaykum. Vipi hali? Inshallah khair. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nikisema nielezee tarehe ya Matondoni basi sitoweza kumaliza. Nitafikisha 1 hour nzima na nitakuwa sijazungumza chochote. Kwa hivyo tutapanga siku nije nifanye kazi hiyo siku mbili tatu mwezi inshallah. Hivi sasa tutazungumzia kuhusu matukio. Tukifika mahali limetokezea jambo kama hivi sasa nimepambana na mzee wetu mzee Jafar ambaye kwamba yeye amenikumbusha lile jambo ambalo huwa tukiwahimiza wazazi wawahimiza watoto wao kuhusu masala ya kazi, vijana wafanye kazi. Mimi nilipokuwa hapa Matondoni nilikuwa nikishona kepu, kuna vikapu, kuna majamvi, lakini mimi nilikuwa nikishona kepu, alafu zile kepu mzee wetu Jafar wakati anapoondoka kwenda Lamu alikuwa akikusanya vikapu, sijui mpaka leo hawana neno, hawana neno watu. Hawana. Walikuwa akibeba akitukua vikapu, majamvi na kepu zangu akitukua akienda akiuza, alafu akiniletea nikipata faida kupitia kepu kama zile. Mimi nasoma madrasa ni mdogo na huku nafanya kazi. Kwa hivyo pale tunapowahimiza vijana kufanya kazi, basi muelewe kwamba tulianza sisi na kazi nyinginezo, lakini hii ndio ilikuwa sana mimi nikiifanya na mzee wetu Jafar. Labda mpaka leo mzee wetu Jafar waendelea na kazi zile za
Nyumbani ziko tele nazo zikapu kila kitu, majamvi mpaka leo ndio kazi yangu, naenda Lamu.
kepu mpaka sasa unakwenda kule na
Jana ntoka Lamu.
oh, mashallah,
Kila siku tushukuru.
kepu sahihi una nani siku hizi unashona?
Kepu pia wasona kina hawa Madikombo ushona pia, kuna Madiazizi, wanawake kina Vijandala wote wanashona wanawake pia.
Oh, mashallah. Oh, mashallah. Oh, mashallah.
Hata huyu mwanembuo Fatuma hapa ya uchenda zikapu zidogo unazo Fatuma, ile makepu ushona wao, ndio kazi zao.
Oh, mashallah. Basi Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya mzee wetu Jafar. Basi haya ndiyo ambayo nitakuwa nikiyazungumzia kuhusu Matondoni. Sitozungumzia tarehe kuanzia nzaliwe. Naam.
Tarehe hapa imepita karibu 300 ujua mimi, lakini huko mbeleni sijui, lakini zaidi ya miaka 300 imepita tarehe ya hapa, lakini kuna mbele zaidi, kuna kama kina Mwalimu Durei ndio hujua ile, lakini mimi najua kama hapo ya kufahamishwa na wazee.
Oh. Oh, mashallah. Kabisa. Oh, inshallah. Oh. Oh, okay. Basi inshallah nitazungumzia.
Kuna nini? Ngoja angalia kabla nataka huyu mimi aseme kuna nini?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.